Marudiano kati ya Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Uganda Cranes siku ya Jumanne. Leo umekutana na moja kati ya wahamasishaji katika mchezo huo. Huyu si mwingine ni shabiki wa Simba Sports Club Pasi Milioni. Wanayo mengi ya kuzungumza. Kama ukumbuke kwamba hamasa wameifanya kwelikweli kuelekea kwenye mchezo huo wa marejeano, mchezo wa kwanza ambao ulifanyika pale Misri, Stars wakaibuka kwa ushindi wa bao 1-0. Mchezo wa marejeano. Pasi Milioni, ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh, fire moto yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, tuko Slipway. Kwa hiyo hapa katika kuhamasisha Taifa Stars, kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, hamasa ilikuwa nzuri, nimemwona Ally Kamwe, nimemwona Ahmed Ally, Nicolaiza, nimekuja nimemwona Shimuibwe, nimemwona Ndimbo, wamehamasisha sana sana sana. Kwa hiyo nimefurahi, nimefarijika, kwa hiyo nimefarijika mno. Kwa hiyo nachoambia tu Watanzania tujitokeze kwa wingi kesho Lupaso, inshallah tutapata matokeo, ushindi mzuri pasi na shaka aina yote. Kwa hiyo
Ulivyoona kikosi cha taifa ya Tanzania, wa ndugu zangu ambao Tanzania walipata ushindi wa bao 1, bao la Simon Msuva ugenini. Na ukiangalia kwa mchezo unaokuja, kuna kitu gani unakiona kwenye uwanja wetu wa Benjamin William Mkapa? Kama hivyo mambo mengi yashazungumzwa, tiketi nyingi tayari zimeshanunuliwa, makampuni na watu tofauti tofauti wamenunua tiketi kuelekea mchezo huo. Unaiona wapi? Unaiona itakuwaje siku ya mchezo?
Yote kwa yote naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naona kuna dalili za ushindi. Kila Mtanzania ana hamu, kila Mtanzania anaitamani mechi ya kesho. Kwa hiyo nina imani tutapata matokeo. Kwa hiyo ninachoambia tu Watanzania wenzangu, tusiwe na wasiwasi na wote. Viongozi wetu wa TFF wakiongozwa na Rais Karia na wa serikali yetu wakiongozwa na mama yetu mwenye timu yake, amejua jinsi kuiboost timu. Kwa mfano kama alivyosema, tukifika hatua fulani kuna milioni 500. Licha hivyo ukija kuangalia kuna goli moja milioni 10. Kwa hiyo ukiangalia ameboresha timu. Kwa hiyo kila mchezaji ana hamu, anaitamani. Kocha kama vile ulivyoona Aden, yule kocha yule analipwa na serikali. Kwa hiyo na uhakika kesho tujitokeze kwa wingi. Kwa mfano kama mimi nikiwa kabalozi wa Grant, nafanya kazi wote wa Grant, tutakuwepo pale. Tukishatoka kwenye kufuturu tutaelekea Lupaso. Kwa hiyo nachoambia tu Watanzania wote wa mikoani wote waje Lupaso, pasi na shaka na wote tutapata alama 3 na magoli ya kutosha. Kwa hiyo
Mmoja kati ya mataifa ya Afrika Mashariki ambayo mara nyingi wanasumbua kwelikweli wakikutana na Tanzania ni Uganda. Mara nyingi tunapokutana nao hatupati matokeo mazuri, lakini mchezo wa kwanza tuliweza kupata matokeo wakiwa kwao, japokuwa wote walikuwa ugenini, lakini wao kisheria walikuwa nyumbani kwao. Uganda ana kawaida ya akicheza na Tanzania hana nyumbani wala ugenini, anaweza kupata matokeo kokote. Kwa unavyoona kwa kipindi hichi, Uganda anaweza kuja kupoteza hapa kwa Mkapa.
Linawezekana, na ndio maana timu yetu unayoongelea wewe, timu yetu sasa hivi sio kama ile ya zamani. Sasa hivi kidogo timu unaona kabisa TFF kwa kupitia Rais Karia kuna mambo mengi sana amewekeza katika timu yetu, na ndio maana hata serikali imekuwa na imani naye. Kila mtu anataka, anagombania kununua tiketi watu waje Lupaso pale. Kwa hiyo hii inachagiza kutokana na wachezaji wenyewe, kila mtu anakuwa na hamu, anaitamani timu ya taifa. Kila mtu akiitwa timu ya taifa anaitamani aende akaipambanie timu. Na ukiangalia tuna wachezaji wengi sasa hivi kutoka nje ya nchi na wamekuja kuisupport timu yetu. Maana ilikuwa kipindi kile tuna wawili tu, Msuva tu na Samatta, basi sasa hivi wapo wengi wameongezeka ongezeka, na mwalimu ule ameanza kuzunguka kujua wachezaji wengi wa Tanzania duniani kote wako sehemu gani na sehemu gani. Ndio maana unaona timu imebadilika. Mganda sisi jinsi alivyo popote pale hatusumbui, na wale walikuwa wanakujaga tu na matokeo. Kwa hiyo walikuwa kama wanalimia dole tu, wale wale, lakini wenyewe kilichotokea Misri washaelewa. Kwa hiyo piga ua pale Lupaso, mimi na imani jinsi tutakavyomiminika pale, Mganda atoki kabisa kakaangu. Mimi sina wasiwasi na wote, tukimtanguliza Mungu wetu tutapata alama 3 na matokeo ya magoli ya kutosha tu. Tutasubiria Niger tu ndio tayari tuchekisha saini wetu kakaangu.
Ukiangalia soka la Tanzania sasa hivi, Pasi Milioni, unalionaje?
Aliko vizuri, liko faa, liko moto, ndo kama unavyoona.
Tumebadilika mno, tumebadilika mno. Tunajua kwanza ile kitendo chenye kila mtu kutoka kuja kucheza ligi yetu mwenyewe unaona. Kila mtu anaitamani ligi yetu. Ukija kuangalia tuna wachezaji wanatoka Mali, kuna wachezaji wanatoka Ghana, wachezaji wanatoka Senegal, wanatoka Zambia, wanatoka Kongo, nchi nyingi nyingi. Kila mtu anataka aje Tanzania, aje kuchezea timu za Tanzania. Kwa hiyo ligi yetu imekuwa inalipa, na hii imechagiza kutokana na mwenendo mzuri wa TFF. Na isitoshe hata mama naye jinsi anavyotengeneza nchi yetu iko katika hali madhubuti, hali ya ubora. Kila mtu anataka aje Tanzania.
Kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kimataifa inaweza ikawa sababu ya kuleta matunda mazuri kwenye timu ya taifa pia kufanya vizuri.
Ndio maana yake, sababu wale si wanakopi na kupaste katika wachezaji wa kigeni tuliokuwa nao, kila mtu anaangalia da. Bwana, ukiangalia Paul Nonga anapiga akicheza mpira anakuwa na vitu gani? Ukija ukiangalia Sumu Kanuti anachezaje? Ukija ukiangalia yani Sakho anacheza, yani wao wenyewe wanakusanya vitu vya kigeni kuleta kwetu. Kwa hiyo venye vizuri ndio hivyo unavyoviona. Kwa hiyo kila mtu anataka aonekane. Na hii inachagiza sana sana bila kuwasahau wale Azam, unajua. Azam mpira wetu umekuja kusababisha nchi nyingi sasa hivi watu wanauona, Kongo wanauona, Burundi wanauona, Rwanda, nchi nyingi zinaona. Kwa hiyo kila mtu anaona mpira wa Tanzania uko vipi na mashabiki jinsi wanavyojitokeza uwanjani vile, kila mtu anaitamani. Kwa hiyo bila nisiwe labda mnafiki, Azam lazima nayo niwapongeze. Mpira sasa hivi watu wanauona na watu wanataka waonekane. Kwa ukionekana vizuri kwenye runinga, watu wanakuchukua tu faster tu, watu hawalembi, wanakubeba. Kwa hiyo napongeza Azam. Nawaona hata dogo Sakho, ukiangalia hata uchezaji wake, uonekaji wake, hata kule kwao usije ukashangaa kwamba vipi mpaka watu wanauliza mbona akaenda kwenda kwenda wewe, kuitwa tu ile timu ya taifa yenyewe nuru wewe. Sababu ile ukiitwa tayari kuna malundo pale unapata. Kwa hiyo
Okay, watu walitahamaki kidogo au walitaharuki kidogo baada ya kikosi cha kwanza kilivyoitwa cha timu ya taifa, lakini kukosekana wachezaji muhimu ambao tulikuwa tunawaamini wana nafasi kubwa sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Nazungumzia Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, wachezaji wa Simba ambao ni tegemezi kwenye klabu, lakini pia tuliamini zaidi hata kwenye timu ya taifa. Kwenye kikosi cha kwanza ambacho Stars ilipata matokeo pale Misri dhidi ya Uganda, wachezaji wale walikuwa hawapo. Wengi wakashangaa kwa nini hawa hawapo kwenye timu ya taifa, lakini Feisal Salum Feitoto ambaye takriban mwezi mmoja na zaidi hakuonekana uwanjani akajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Maswali yakaanza, inakuwaje hawa ambao tunaona performance yao ni nzuri kimataifa wakiwa na Simba na huyu ambaye hakucheza kabisa, vipi hawa wameachwa, huyu kaitwa? Kwanza tuzungumzie kwa haya, wewe kama shabiki wa Simba pia, lakini kama mzalendo wa nchi, ulionaje baada ya wachezaji wale ambao wengi wanaamini ni tegemezi kwa taifa kuachwa?
Mwalimu kama mwalimu, wewe mwenyewe ndo aliamua achukue baadhi ya wachezaji, wengine awaache, kwa sababu huwezi ukachukua wote. Kaangalia mwenyewe. Ndio maana mimi nikasema wale waliochaguliwa tuwape supporter, ni wachezaji wa Tanzania. Kwa yote atakayechaguliwa sisi tumpe nguvu mchezaji yoyote. Kwa hiyo na kweli tuwapa nguvu, mpata matokeo Uganda. Mimi nafikiri mwenyewe tu kama mwalimu kuna kitu alichokigundua, labda ongeze tena nguvu. Sijajua ameona nini, kwa hiyo siwezi kumuingilia kivile, mambo mengine namwachia yeye. Sababu hata ukiangalia siku ile kuna mchezaji mmoja alikuwa nani yule alipata aliumia siku ile. Kwa hiyo nafikiri labda akaangalia, ngoja nimchukue yule aje asaidie hivi, akaja akaangalia da, nataka mchezaji ambaye awe anamwaga sana maji kusudi Samatta awe anapiga sana mavichwa, akaangalia. Nafikiri mwenyewe akagundua hiyo hapa bila kuwa na Baba Esther itakuwa tofauti ndo. Kuna vitu mwenyewe nafikiri kagundua akavielewa. Kwa hiyo haya mengine tumwachie mwalimu wetu, yoyote atakayechaguliwa timu ya taifa, sisi tu support timu yetu. Haya mengine tu uache benchi letu la ufundi atakavyoamua, ndio hivyo hivyo tu kakaangu.
Tuachie wao watakavyoamua, ndio hivyo hivyo. Tumeona pia wachezaji wa kimataifa ambao wanaitumikia timu ya Simba kwenye timu zao za taifa, nikizungumzia Mwamba wa Lusaka, alipata nafasi ya kucheza pia kwenye mchezo ambao japokuwa kwa dakika chache, lakini tukizungumzia Peter Banda naye pia hivyo hivyo. Sakho hii wachezaji wa Simba wamepata nafasi, baadhi wengine hawakupata, lakini inaelezwa ya kwamba hata aliopata alicheza dakika chache sana. Nini
Hapo sana sana ukishaitwa tu timu ya taifa tayari.
inamaanisha kwamba Mwamba wa Lusaka ambaye Tanzania hapa ndio mchezaji ambaye anaimbwa na kuzungumzwa kweli kweli, timu ya taifa ya Zambia anakosa kwenye kipindi cha kwanza.
Ni mwalimu ndo alivyoamua. Kwa hiyo mambo mengine huwezi kumwongelea mwalimu na unamwacha, kwa sababu ukiangalia kama Chama unamwongelea mchezaji ambaye huko ametumika sana. Kwa hiyo nafikiri mwalimu tu aliamua ampumzishe kidogo, kamuingiza dakika chache. Kwa hiyo tunashukuru hata hivyo ametoka kwenye game bila majeruhi ya aina yoyote kwa ajili ya kuja kuendelea kuipambania timu yetu ya huku. Kwa hiyo najua tuna tarehe 1 nafikiri tunacheza na wale Raja. Kwa hiyo nimefarijika, amewacheza dakika alizocheza japo ni chache, sio mbaya, katoka salama usalimini. Heshima tosha kwa Tanzania, heshima tosha kwa Simba Sports, kaitwa timu ya taifa. Kwa hiyo aliyokula kala kakaangu.
Aliyekula kala kakangu. Neno moja ambalo unaweza ukaliongea baada ya tajiri wa Simba Sports Club Mohamed Dewji kununua tiketi nyingi zaidi ya tiketi 5,000 kwenye mchezo wa marudiano kati ya Tanzania na Uganda. Una neno gani ambalo unaweza kuliongea kwa Mohamed Dewji?
Nampa pongezi, ameonyesha yeye ni Mtanzania, anapenda nchi yetu, anapenda michezo. Kwa hiyo alichokifanya kwa kweli nimeshukuru, nimefarijika. Wako wengi wakina Mohamed Soloka na vile vile wakina K4S Security, naye Mohamed Soloka naye alinunua tiketi na vile vile nyingi, akiwepo na jamaa zake wa Silent Ocean, Simba Bahari. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi, ujue mpira umeonekana, mpira umekuwa, mpira umependeza. Kwa hiyo nimefarijika. Kwa hiyo yote ya kununua tiketi nimefarijika. Hata yupo tajiri yangu mmoja Swebe Mwambage Grant naye amenunua tiketi naye amenunua tiketi kama 1000 naye kwa ajili ya watu waje uwanjani. Kwa hiyo nimefarijika. Kwa hiyo kila mtu anahamasika kuja, waziri mkuu kanunua tiketi, kila mtu kanunua tiketi. Hii yote ni kuhakikisha Mganda anakufa. Kwa hiyo na imani Mganda lazima afe, nikiwa kama balozi wa Grant pasi na shaka yoyote.
Umemsikia alichokiongea Emmanuel Okwi pale ndani kwenye press conference kuelekea mchezo huo. Anakwambia ya kwamba hata mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania wakiujaza uwanja vipi, anakwambia uwanjani kwenye picha wanacheza 11 kwa 11, hakuna cha nini wala cha nini. Wao wanakuja hapa kwa sababu ya jambo moja tu, kuhakikisha wanapata ushindi hapa. Mchezaji wenu wa Simba huyo wa zamani.
Atuamini kitachotokea, ndo atajua kwamba mashabiki wana umuhimu gani hiyo siku ya kesho pale Lupaso, ndo atajua kilichomnyoa kanga manyoya ni kitu cha aina gani. Tumejipanga, shabiki ni mchezaji wa 12, hilo ndo tunalolijua sisi wa Tanzania. Na ndio maana president wetu akatumia hela nyingi kununua tiketi. Ukiangalia Mo akatumia hela nyingi kununua tiketi kwa ajili watu waje uwanjani. Kwa hiyo yeye kaongea tu na hatusumbui sisi, tunajua kitu gani tunachokifanya mbele ya safari. Hawatuamini Waganda, ikiwezekana wasije uwanjani, watuachie point 3 na alama 3 na magoli 3. Kwa hiyo wakija kichwa kichwa watatujua. Uwanja bado una harufu ule wa watu kula za kutosha.
Kwa ule uwanja bado una harufu za Simba.
Una harufu za watu kufungwa goli nyingi. Kwa hiyo Mganda kashakufa tu, wajichagulie tu tumpige goli ngapi basi tukakaangwa.
Na neno la mwisho labda nikugusie kwa upande wa Simba Sports kidogo, japokuwa tuko kwa jambo la taifa, mchezo wa tarehe 31 dhidi ya Raja. Mnajiandaje kwenda kwa mchezo huo? Kwa sababu Raja Casablanca ni tishio ukiangalia kwa sasa hivi. Ameshakutandika hapa nyumbani 3, unaenda kwake, mechi yenyewe inapigwa usiku mnene. Mnajiandaje au unaiona wapi mechi hiyo?
Hapa leo tuko kwenye swala la kitaifa, ndio maana umeona hata nimevaa kitaifa taifa.
Mbona kwanza unakimbia kimbia hapa basi mwenyewe?
Hilo tarehe bado, siku bado, tutakutana, utanikuta niko kisimba simba zaidi, tutaongea. Lakini hapa kwanza tunachagiza swala letu la taifa kwanza. Ikishafika siku tutaongelea hiyo game. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tutakutana hapa, tuko wote katika kuhamasisha timu yetu ya taifa. Tunataka taifa ipate alama 3 na magoli ya kutosha.
Lakini wamewakaribisha juzi kwamba njooni huko, tunawasubiri huko Raja.
Tutakutana hiyo siku, tutapanga, tutaongelea hilo swala. Lakini hapa tuko nia na mazumuni kumuua Mganda. Kwa akili yetu yote, fikra zetu zote, Mganda tunamuua kifo cha aina gani tu. Kaka.
Bwana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka wa Tanzania kuelekea mechi hiyo ya pili kati ya Tanzania na Uganda. Una neno gani la kuongea kuambia Watanzania?
Tuje kwa wingi Lupaso, tuisupport Taifa Stars.
Inshallah tutapata matokeo mazuri pasi na shaka, huku tukimweka Mungu wetu mbele kakaangu.
Ni maneno ya Pasi Milioni hayo, umetoka kuzungumza naye kuelekea mchezo ambao Tanzania wanarudiana na Uganda siku ya Jumanne. Ni moja kati ya mchezo muhimu sana kwa Taifa Stars. Huenda endapo akipata alama tatu atakuwa amebakisha alama moja tu ya kusababisha Stars kusonga mbele kwenye michuano ama kupata matumaini makubwa ya kushiriki AFCON mwaka 2023. Wewe kama Mtanzania, kwa kitu ambacho amekizungumza Pasi Milioni, mzalendo huyu wa Simba Sports na taifa la Tanzania, una kipi cha kukiongea? Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
Poa.